Naam, karibu sana mtazamaji pamoja na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Bio Media. Kama ndo kwanza leo unabahatika kuitazama chaneli hii, uko sehemu sahihi sana. Karibu na ni kuhabarishe tu habari mbalimbali ambazo leo tuko nazo. Hii ni chaneli pekee ambayo inakusogezea habari za udako, habari za michezo, habari za kijamii, zote unajipatia hapa katika chaneli yetu ya Bio Media. Na uko nami Official Rose D mpaka tamati, na leo niko na story ambayo mwanadada Mange amewashushia matusi mashabiki ambao wana mwambia kwamba anaweza kumzaa Zuchu. Anasema Zuchu ni mtu mzima, anajitotosha tu, na ndio maana Diamond anamtumia kwa maslahi yake binafsi. Bana we. So story iko hivyo mtazamaji. Sasa hii ni moja kati ya story ambazo zimekwenda viral sana kunako mitandao kwa sasa. Ni ujumbe mzito ambapo Mange ameuandika na ameuandika sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hii ni kwa wajibu wale mashabiki ambao wamekuwa wakimuita Zuchu mtoto kwa Mange. Kwa nini Mange kila siku amekuwa akimchafua mitandaoni? Yeye ni mtu mzima, angeulinda utu uzima wake kuliko kujizalilisha mitandaoni kwa kumchafua mwanadada Zuchu ambaye ni kama katoto, na kila siku kisa bwana mkubwa tu Diamond Platnumz, na anamtaka Diamond yeye Mange maana amekuwa kikweli akimpiga vita sana mwanadada Zuchu kuwa kwenye mahusiano na bwana mkubwa Diamond Platnumz, hali ambayo mashabiki wameshamchoka sasa Mange. Na baada sasa ya mashabiki kuongea hayo, Mange kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuwajibu mashabiki mbalimbali kwa kuandika ujumbe mzito sana wa matusi ndani yake. Mange ameandika hivi. Sasa mimi ninanukuu kwa ajili ya faida ya kwako msikilizaji pamoja na mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii ya Bio Media. Ameandika hivi: I say, mnaniudhigi sana mkiniandikia comment za hivi kusema eti Zuchu ni binti mdogo, sijui mwanangu, sijui nini. Hivi mnaumwa nyie? Mimi nina umri wa kuzaa mwanamke wa miaka 33. Anaenda sasa hivi mwaka wa 34 mwaka huu. Nina umri huo mimi. Eti binti mdogo, 33 years ni binti mdogo. Mimi nikiwa na miaka 33 nilikuwa niko kwenye ndoa for 4 years. Ati miaka 33 nilikuwa nina mimba ya mtoto wa tatu. Ati 33 nilikuwa nishawajua wanaume inside out, na nilikuwa sina hiyo patience ya ujinga tena na mwanaume wa aina yoyote. Kwa hiyo ati 33 bado anachomolewa vibendi hata mara tatu kwa mwaka. Watu maarufu ambao mnaweza kusema ni binti zangu au kuwaita wadogo wadogo pengine ni Paula wa Kajala na Abigail Chams, maana hawa wamelingana umri na firstborn wangu, ila sio mwanamke wa miaka 30. Sometimes I say eti hana experience na wanaume. Jamani, huyo Zuchu ni chizi wa mapenzi tu. Huyu hata India hakugraduate, alifeki cheti, kapelekwa kusoma, ila alikuwa anaishi na mwanaume anaitwa Kiba. Hela yote anayotumiwa na mama yake ya school fees, yeye anamhonga mwanaume ili awe naye. Aliporudi TZ aliiba kwa mama yake, anamnunulia huyo Kiba wake vyombo vya muziki. Yani yeye kutoa hela kwa mwanaume ili apendwe sio shida zake, na bado Kiba akamtenda vibaya mno. So huyo experience anayo ya kutosha yani. Na badala mumkumbushe kuwa kabakisha tu miaka 6 tu awe na miaka 40, mna mlazimisha kumuita binti mdogo. Mbona Wema Sepetu hamumuiti binti mdogo? Na wakati Wema kampita Zuchu na umri wa mwaka mmoja kama miwili hivi. Kama Zuchu ni binti mdogo na hajui kitu kabisa, basi wote kina Hamisa, Nandy na Wema Sepetu waanze kuitwa watoto wadogo pia. Pumbavu kabisa. Bado niko naendelea kunukuu kile ambacho ameandika mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni kichapo kilichobeba matusi mazito sana kwenda kwa mashabiki ambao wanamuita Zuchu mtoto, hajui kitu chochote, na huyu bidada Mange yeye ni mtu mzima, achane na wa mtoto Zuchu. Anasema namuonea huruma mtu katili, alipewa msaada na aliwahi na kuwa na sehemu ya kuishi bure kabla hajajulikana. Diamond anaenda kwenye ile nyumba analala na shoga yake, kumbe ni yeye anamtamani Diamond pia. Alipopata ustaa akamkwapua bwana wa besti yake mazima.
Aaliyah alipata depression ya kufa mtu. Kama sio kina Mama Dangote na Esma kumshika mkono kipindi kile, basi angeweza kujijeruhi. Yule leo mnamtilia Zuchu huruma, mwambieni ajifunze kuishi na watu. Haiwezekani achukiwe kila kona. Kina Zari, kina Hamisa walikuwa watetezi kila kona, na ndo maana hawakutetereka baada ya kutoka kwa Diamond. We mtu mpaka kampuni inayokusaini inawaingizia kipato kikubwa na bado hawakupendi, lazima utakuwa una tatizo. Bana, ninafikia tamati ya kunukuu kile ambacho ameandika mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake na peji yake ya Instagram. Ametema cheche kinoma yani. Na hii ni kutokana tu na mashabiki ambao wamemtem Zuchu kama mtoto mdogo kwa Mange. So ameweza kuzungumza mengi mpaka ambayo pengine tulikuwa hatuyajue. Kumbe Zuchu bwana kule alikwenda kusoma hakugraduate, alifeki cheti bwana, mimi sio shida zangu. Hatujui, mimi na wewe hatujui ni kweli alifeki cheti ama alisoma. Na vipi huyo Kiba ni nani? Huyo ni mwanadada Mange Kimambi, ameweza kuzungumza yake ya moyoni, kile ambacho anakijua kupitia mwanadada Zuchu. Bana, mambo iko hivyo. Wewe una maoni gani mtazamaji, mfuatiliaji wa Bio Media? Achilia comment yako hapo kwa ajili ya kutoa maoni yako kile ambacho unaona ni sahihi na hili sakata ambalo tumekusogezea siku ya leo. Mimi ni Official Rose D, endelea kusubscribe, itakuwa ni jambo ambalo linapendeza zaidi ukifanya hivyo. Tuko mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu pale ambako tunakuwa tumeziachilia hapa kunako channel ya Bio Media.